Sina cha kuwalipa. Nitamuomba Mungu nikatumike kweli kweli kwa ajili ya maendeleo ya Wanatabora na kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Tukaendelee kujenga umoja wetu na usalama wetu. Kuhisi hili swala la vitambulisho, vitambulisho havilazimishwi. Ni lazima itolewe elimu kwa wanaoshiriki kwenye vitambulisho ili wakafanye biashara mahali popote. Tunatoa vitambulisho ili wananchi hawa wenye biashara ndogo ndogo wasisumbuliwe. Ukiwa una kitambulisho chako utafanya kazi, utafanya biashara mahali popote Tanzania. Vitambulisho haviwezi vikatafutwa kwa bunduki. Mnanielewa? Vitambulisho mtu anakata mwenyewe ni shilingi 20,000, na akishakata yeye usimlazimisha naye mkorogea uji naye mpaka apate kitambulisho. Kwa hiyo nataka DC wa hapa akazingatie maelekezo yangu hayo. Lakini pia nitoe wito kwa chama changu cha Mapinduzi, watumie vikao badala ya kuwa wanasemana hadharani. Huo sio utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Tanzania oye! Tabora oye! Kwa hiyo ukishakuwa na kitambulisho cha 20,000 utafanya biashara yako mwaka mzima. Ila kama hutaki, nenda watakusanya kwa akina Mgambo, watakunyang'anya bidhaa zako, watamwaga mihogo yako, watamwaga uji wako, usilalamike.